Tatu, chama inajengwa na structures na mkutano, na ndio sababu sisi wote inafaa vile tumekubaliana hapa ya kwamba contribution ya chama is not negotiable. Mimi ndio wa kwanza kufanya contribution kwa chama. I'm number one. Kila mtu afuate. Ama namna gani? Yes. Huwezi kuwa ati mtu wewe unajifanya hapa wewe ni mtu ya chama na siku ya kutoa pesa unahepa, unaanza kizungu, oh ilienda ikarudi, hapana, oh nini? Hapana. No. Sio kama tunaelewana. Chama, we want a strong party. And the party is built. Na tutajenga hii chama, mtashangaa. Tutajenga hii chama. We are going to kila sehemu mujipange. I am looking forward to members of the party in every county. Wanafanya harambee yao, wananunua plot, wanajenga ofisi ya chama. Na tutakuja kusaidiana na nyinyi so that we build a solid foundation. Ndio tufukuze kabisa ukabila kutoka siasa ya taifa letu la Kenya. That is what we must do. Tumeelewana jameni? Na jambo la nne, pia tunataka idhini yenu ya kwamba tunaweza, kuna wale tulishirikiana na wao katika uchaguzi huu kama Kenya Kwanza. Tunahitaji idhini yenu, tuzungumze na wao, tukubaliane vile tutaenda mbele. Kuna wale wataamua kujiunga na sisi. Kuna wale wengine wataamua vile tutashirikiana na wao. Hatuwezi kuwa madikteta tuwaambie lazima mfanye hivi, hapana. Na nimesikia watu wengine wetu hapa wanasema lazima wafanye hii, lazima, hapana. Lazima hapana. Unasema tu ni vizuri. Ni vizuri kama wangeungana na sisi, si ndio? Lakini hatuwezi kusema lazima. Lakini tunataka idhini yenu tuzungumze na wao ili tuwashawishi wale watakuja kuungana na sisi waje tuungane, tuwe ni chama kikubwa cha kitaifa pamoja, si ndio? Wale wengine ambao wako na maneno maneno tutaona vile tutashirikiana na wao, si namna hiyo? So nataka tukubaliane hivyo ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Ya mwisho, my third assignment katika hii mkutano ni tukubaliane mambo ya uchaguzi wa chama. Mimi naona hapo ndio mmenyamaza. Hapo kwa uchaguzi. Hapo kwa uchaguzi, my friends, tunaelewana? Nyinyi mnajua hii chama tulifanya ukarabati madakika ya mwisho, si ndio? Mungu akatusaidia tukafaulu. Sasa sisi wote hapa, hata mimi kama party leader, hakuna mtu amenichagua, si ndio? Mimi niko tu hapa. Riggy G yako area tu hivi hivi. Hawa watu wote, hata hii Malala sijui recess, hata sasa anasema asante sana nimepatiwa nafasi, lakini wenye chama hawajasema. Sasa watakuja kusema, si ndio? Lazima tukubali my friends. Hii chama iko na wenyewe, na wenyewe lazima waseme. Tunaelewana? So nasikia watu
Mambo sawa sawa. Nini? Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Wapi makofi ya party leader wetu? Asante sana. Asante sana sana kiongozi wa chama chetu, umetuelekeza vizuri na umetueleza vizuri kabisa. Rais, niruhusu tu nitambue wale wafanyakazi wa chama tawala cha UDA. Tuko na wafanyakazi 145 wako hapa wakiongozwa na madirectors wao, wamekaa hapa, wasimame tu Wananchi waone, wengine wako kule nje. Directors wetu tunawashukuru kwa kazi mzuri, wakiongozwa na Executive Director wetu Bwana Nicodemus Bore na Deputy Executive Director Bwana Brian Mbugua. Hey, Higgins. Hii mambo yake tutaangalia huyo mtu. Bas, Rais na kiongozi wa chama chetu, yale mapendekezo ambayo umepeana leo na yale makubaliano ambayo umepeana leo ya kufanya uchaguzi, ni vizuri wanachama wajue kwamba uchaguzi unaweza fanywa tukiwa na mabadiliko kidogo katika katiba yetu ya chama cha UDA. Ningependa kuchukua fursa hii, kiongozi wa chama chetu, kumwalika Vice Chairperson wetu atuelekeze na tuambie ni vipengele gani katika katiba yetu tunaenda kubadilisha ndio tuweze kuwa na elections mzuri tarehe 9 mwezi wa 12. Karibu Mheshimiwa Omar Hassan.